Wote mmeondoka muda mmoja. Muona swaiba wako hapa.
Ndugu yangu.
Bana vipi bwana? Unaojua?
Eti unaojia.
Nzuri.
Safari yako ya mwisho hii kaka.
Mwisho kaka. Kwa sababu kutoka Angola unarudi nyumbani.
Ya mwisho group stage.
Sasa hizo ni ramli unapiga. Hizo ni ramli. Uzuri ni kwamba tutamaliza mechi mbili nyumbani wote hapa. Tutamaliza sisi hapa Jumamosi, Jumapili utacheza wewe na Mwarabu. Kwa Jumatatu asubuhi ndio tutajua sasa ambaye anaendelea ambaye anabaki.
Sasa mimi sifiki mpaka Jumatatu asubuhi. Mimi mustakabali wangu natembea nao. Naujua kabisa.
Hata mimi naujua mustakabali wangu.
Unaujua eh? Vizuri. Nashukuru sana unajua.
Ali ulisema kwamba atafikisha alama 12 na haendi popote.
Afikiri hajui.
Hiyo sio ramli.
Afikiri hajui yule.
Hiyo sio ramli.
Unajua?
Hawa hawatulii kwenye kigoda yani. Wana shughuli yao kwenye Confederation. Na wanajua kabisa kwamba inaweza kuwa kama safari ya mwenda wazimu. Katembea umbali mrefu alafu ukarudi bila kitu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, sisi tuna focus na mambo yetu. Ndio maana sisi na hawa tutazungumza nao Jumatatu. Sio mbali sana. Itakuwa ni tarehe 19.
20.
20 hiyo. Hiyo tarehe 20 hiyo sasa hiyo ndio waandishi mtatukuta. Tutazungumza nani ambaye kaenda, nani ambaye kabaki.
Nyinyi mna focus na mambo yenu kwa sababu ni magumu.
Hapana.
Sisi mambo yetu ni marahisi. Ndio maana tunapata muda wa kuangalia na nyinyi.
Si mnaenda Angola? Si mnaenda Angola? Wale si Bravo? Basi inshallah kaka. Uzuri namba yako nayo. Na tunacheza siku Jumapili siku moja. Yaani wewe utaanza alafu mimi baadaye.
Mimi sio nitaanza.
Kwa hiyo wewe
Mimi nitaanza kuingia robo finali.
Unasemaje? Si Jumapili kaka? Utaanza, mimi nitakuwa nipo zangu Mauritania hiyo. Nitakuwa na check hiyo kwenye Azam Max.
Vizuri sana.
Kuona pale. Nitakupigia kaka, umeona wa Angola?
Nikiwa naingia robo finali.
Mbona unasitisha unawahi mbele, nitakupigia. Ndugu yangu, umeona wa Angola tu, maana naamini.
Semaje? Ahmed, hiyo gari yako inapiga nyimbo? Hiyo ni gari yako inapiga nyimbo hiyo? Ahmed Ali.